Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna jambo ambalo anajivunia kuwa na mtoto mrembo kabisa Poshy Queen, na kumekuwepo na video nyingi sana ambazo zimetrend huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko na mpenzi wake Bebe Poshy Queen. Sasa kitu ambacho tumekishuhudia bwana ni kwamba baada ya Harmonize kuonekana yuko very close na Poshy, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, lakini pia vile vile tumeshuhudia mambo mengine mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia kwa Harmonize Konde Boy ni kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza. Comments zimekuwa ni nyingi, lakini pia vile vile ameweka wazi kwamba yeye kumwacha Poshy ni kitu ambacho hakiwezi, na ameweka wazi sababu ambayo inamfanya yeye kuachana na Poshy ni kushindwa kuachana na Poshy ni nini. Tunaelewa kabisa kwamba hivi karibuni waliingia katika ugomvi na wakatengana kwa mara ya kwanza kabisa, tukamwona Poshy akiwa anafanya vitu vyake na Harmonize pia akiwa anafanya mambo yake, lakini kutengana kwao bwana hakukudumu zaidi ya siku mbili, ikabidi warudiane. Sasa leo bwana Harmonize ameweka wazi kwamba suala la yeye kutengana na Poshy ni kitu ambacho impossible. Wanangu kule wa Spanyola wanasema kwamba impossible. So hicho ndo kitu ambacho ameelezea. Nataka pomsikiliza Harmonize mwenyewe akielezea kwamba kwa nini yeye hawezi kutengana na Poshy kwa utani, lakini ukweli ndo hivyo, na habari ikawa imefika, ujumbe ukawa umefika moja kwa moja. Nataka pomsikilize mwenyewe Konde akielezea kuhusiana na hiyo situation kwamba kwa nini hawezi yeye kutengana na Poshy Queen. Then tutaangalia pia ujumbe mwingine ambao ameelezea jinsi ambavyo yuko proud na Poshy, na wadau pia wamezungumzaje kuhusiana na vitu hivyo vyote ambavyo Konde amevizungumza leo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko na Poshy Queen.
Kumininga tuna nyoka we baba, najua kama ajali kazini na kumwacha mtoto wewe. Ni mtoto ana mzigo. Mzigo nzito mpe Makonde. Ni mtoto kuyo.
Yeah, so ni kwamba hapo Harmonize alikuwa anataniana na Poshy, na unasikia hapo alikuwa anaongea kwa rafudhi ya Kimakonde, na pia vile vile akaeleza kabisa bora hata ang'atwe na nyoka, lakini kumwacha mtoto huyu hawezi kwa sababu mtoto yuko na mzigo. Anazungumzia shepu hapo. Ndio maana Konde anakuambia kwamba mtoto yuko na mzigo.
Kumininga tuna nyoka we baba, najua kama ajali kazini na kumwacha mtoto wewe. Ni mtoto ana mzigo. Mzigo nzito mpe Makonde. Ni mtoto kuyoa. Kuyoa yani kutisha mambo haya.
Yeah, ni kitu ambacho kiukweli kimetuacha hoi sana kwa sababu pia vile vile hatujawahi kumuona Harmonize akiwa anaongea katika rafudhi ya Kimakonde kama hivi, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tumemsikia akizungumza hivyo, na kweli kabisa unaamini kwamba huyu jamaa kweli ni Makonde kutokana na the way ambavyo alikuwa anazungumza. Lakini pia vile vile tumeshuhudia baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu hicho ambacho Konde Boy amekifanya au kitu ambacho Harmonize amekizungumza hapo akiwa yuko na mpenzi wake Poshy Queen bwana, kuhusiana na jambo ambalo linamsababisha yeye ashindwe kabisa kuachana na mrembo huyo. Kwamba amesema kwamba mtoto yuko na mzigo. Yani mzigo ndo kitu ambacho kinafanya ashindwe kabisa kutemana na Poshy. So ngoja nikusomea hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza baada ya hiyo video kwenda viral huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page hapa amesema kwamba bwana, usipompa mimba huyu binti basi najua kabisa kaka yetu wewe ndio mwenye shida. Umeona kuna mtu ameandika hivyo, alafu amemalizia hapo na wachora tu kwamba watu wanataka sasa wamuone Harmonize akipata mtoto na Poshy, kwa sababu inaonekana kwamba roho ya Harmonize imetulia kabisa, hataki tena kuendelea kuhangaika huku na kule, ni kwamba ameridhika kabisa kuwa na Poshy. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Scholar Atanas anasema kwamba bwana, sema huyu dada sio tapeli kama bibi yetu, ana mapenzi ya kweli kwa huyu jamaa. Umeona kuna watu sasa hivi wanaona kabisa kwamba ni wazi kwamba Poshy Queen ana mapenzi ya kweli kabisa kwa Harmonize, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba mpaka leo hii hatujamuona Poshy akipewa gari. Mara ya mwisho tunakumbuka tu kwamba Harmonize alinunua gari kwa ajili ya mama yake Poshy na sio kwa ajili ya Poshy. Kwa hiyo Poshy amerelax, ametulia, hajanunuliwa gari huyu binti. Zaidi na zaidi ni kwamba amenunuliwa cheni tu ya milioni 9. Umeona? Na amerelax. Yaani Poshy anaonekana hana mambo mengi. Poshy anaonekana kwamba sio mtu wa heka heka. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa kwamba bwana, ila wa Makonde bwana, Naomba hii comment yangu isiguswe. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana atapataje wakati anapenda. Okay, ngoja niishie hapo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mtoto ana mzigo kweli kweli, na anakwambia kabisa Harmonize mzigo mzito, mpeni Makonde. Kwa mtu anasema kwamba bwana Harmonize kweli naye pia anaonekana amefika kwa huyu dada, tunasubiri ndoa tu, shemeji tumeshampata na tunatamba naye. Kwa kwamba binti atakayevutiwa. Okay, haya. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana Harmonize ana vituko sana na huyu dada anapenda ujinga wa Konde. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ukiachana na hilo, Harmonize bwana ameeleza jinsi gani ambavyo anajivunia kuwa na Poshy Queen. Yaani anaonyesha mapenzi zaidi, na anaonyesha jinsi gani ambavyo amekwama. Hapa kuna video nyingine tena imetrend ikimuonyesha Harmonize akiwa anamrekodi Poshy akiwa anapanda ngazi na nini. Umeona bwana, na vituko vya hapa na pale akiwa na maneno yake yale ambayo alikuwa anachombeza wakati Poshy anatembea. Vitu ambavyo vilikuwa vinamwacha hoi Poshy akiwa alibaki tu akiwa anacheka mwanzo mwisho.
I got beautiful wife in the game, then they don't want to believe on me. Big machine. So I've been telling everybody that I got a beautiful wife in the game, then they don't want to believe on me. Big machine. Talk to them, baby girl. Hey, Bombo clock. Mamacita. Te quiero, tío cara. Are you going to Eden? Keep moving then. Keep moving. Ee, ooh la la, mamacita. Ooh. Ooh la la. So I've been telling everybody that.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza POSHY. Sorry, Harmonize kumuhusu Poshy akidai kwamba amekuwa akijaribu kuwaambia watu kwamba yeye ndiye msanii ambaye ana mwanamke mzuri zaidi. Yani katika hii game ya mziki wa Bongo Flava, basi yeye ndiye msanii mwenye mke mzuri zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu hicho ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy. Nataka nikusomee hapa walichokiandika. Ameandika kwamba kupitia ukurasa wa Snapchat wa msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amejisifia ya kwamba mwanamke wake ambaye ni Poshy Queen ndiye mwanamke mzuri zaidi katika game ya Bongo Flava, ingawa watu wanabisha. Je, unakubaliana na usemi wa Harmonize kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza kumuhusu Poshy Queen? Wadau wameulizwa hivyo. Na of course watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, lakini kuna mtu amesema kwamba bwana huyo ni mke wako, una uhakika? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwa kwamba huyo sio mke kaka, ni hawara. Kwa mtu anasema kwamba bwana ndo muache sasa kuzini, natakiwa muoane bwana. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo baada ya Harmonize kuweka huo ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram kumhusu mrembo Poshy Queen. Kwamba huyu ndiye yeye, kwamba yeye ndiye msanii mwenye mwanamke mrembo zaidi katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unakubaliana na kitu ambacho amesema Konde au unabishana na hicho kitu ambacho amekizungumza? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.